Naam, uhali gani wewe mtazamaji wetu wa Voice Kitaa TV, na kama bado hujafanikiwa kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, fanya kusubscribe channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari za kimichezo pale tu zinapotoka, yani zikiwa hot hot. Mimi ni Juma Nuh Ramadhani, nipo hapa studioni na mwenzangu Mandela, na leo hii niko hapa kukusogezea story inayomhusu kocha wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi, ambaye hivi punde taarifa zimetoka kuwa huenda akawa si kocha wa klabu ya Yanga tena, kwamba huenda akafungashwa virago na timu ya Young Africans. Bwana Mandela, tukimtizama kocha Miguel Gamondi, ni kocha ambaye amekuwa na mafanikio kwa takriban miaka miwili toka amekuja kujiunga na klabu ya Young Africans, na mafanikio yake makubwa ni kubeba ligi pia, akiwa amebeba ligi mara mbili mfululizo mbele ya mahasimu wao wakubwa Simba Sports Club. Taarifa leo hii zinasema Miguel Gamondi huenda akawa si kocha tena wa klabu ya Yanga. Je, unafikiri ni pigo kubwa kwa Yanga au ni pigo kwa kocha Miguel Gamondi?
Cha kwanza Miguel Gamondi ni kocha mzuri sana. Toka amekuja amechukua ligi mara mbili, amechukua FA, amechukua Ngao ya Jamii mbele ya Azam na Simba. Sasa
Ya Simba alipigwa bao moja kama sikosei, kwa penalty.
alipoteza moja kwa penalty, alipoteza moja akaja akachukua nyingine mbele ya Azam kufungua msimu huu ulioanza juzi kati hapo.
Yeah. Ya ilikuwa ni Azam FC. Yeah.
To me kocha ni kocha mzuri sana na tumeona mafanikio.
Ndio.
Unajua kocha hatuangalii tu labda unachezaje, tunaangalia je, una mafanikio. Tayari alikuwa ana vikombe viwili vya ligi, vitatu na FA na Ngao ya Jamii.
Vitatu pamoja na FA. Ngao ya jamii inakuwa nne.
Ni kocha mzuri, amepeleka robo finali klabu ya bingwa ambayo ilikuwa ni ndoto ya Yanga kubwa sana kufika kule, sababu hawajawahi, ni muda uliopita sana hawajawahi kufika.
Kuwahi kufika. Yeah.
Ni kocha mzuri
Na tukimtizama kocha Miguel Gamondi, kama tunavyojua, wanavyosema watu wengi kuwa watu wa Amerika huwa wana viburi sana, na kwa taarifa za ndani ni kwamba baada ya mechi ya Tabora United kwa kupoteza kwa kichapo cha goli 2 kwa goli 3-1, aliitwa na viongozi wa Yanga kwa ajili ya kikao, ila yeye alivimba kama kawaida yao wa Brazil, watu wa huko Amerika, Argentina, Colombia ni watu ambao wamekuwa na viburi sana.
Argentina.
Kocha Miguel Gamondi aliitwa akakataa. Je, ni utovu wa nidhamu kutokuheshimu uongozi wa Yanga au ni kwamba anajiona ashakuwa star katika ligi ya Bongo?
Hiyo inatokea ni kocha mwenyewe maamuzi yake na anachokifikiria. Labda aliona sio wakati sahihi kwenda kufanya kikao, labda alikuwa yuko busy na mambo yake. Unajua watu wana mambo mengi, huwezi jua sababu sababisha.
Na mambo mengi yahusiana na ofisi, maana wale ndio wanaomfanya anaishi hapa Tanzania na ndio timu ambayo inamlipa mshahara, anapokaa inamlipia kodi za nchi inamlipia. Kwa hiyo anapaswa kuiheshimu klabu ya Young Africans kwa sababu ndio timu inayomfanya yeye aishi na aweze kupata chakula cha kila siku. Leo hii wewe unaitwa ofisini kwamba Bwana Mandela unahitajika nani studioni Voice Kitaa, kuna story unatakiwa upandishe, unasema niko busy, na wakati Voice Kitaa inakulipa. Inakuwaje kocha Miguel Gamondi anashindwa kuheshimu uongozi wa Yanga? Yani how?
Kama walivyosema watu wa Amerika Kusini huko wapi wapi ni wajeuri na ni wababe na ni watu wa kuvimba. Kwa hiyo sijashangaa sana kwa
Ni kocha mwenye rekodi kubwa sana, pengine ni kocha pekee ambaye ameipiga Simba mechi 4 pasina Simba kufurukuta. Kwa hiyo ndo kocha aliweka rekodi pekee kwa kuifunga klabu ya Simba, yani kushinda dabi kwenye dabi 5 za Simba na Yanga. Amepoteza dabi moja ya ngao ya jamii ambayo ilipigika pale mkoani Tanga, ambayo Ali Salum Katoro aliweza kuibeba Simba mabegani mwake. Na pia kocha Miguel Gamondi alijiunga na klabu ya Young Africans mwaka 2023 mpaka hivi sasa mwaka 2024, na ashawahi kufundisha vilabu vingi vikubwa barani Afrika
amefundisha idadi ya vilabu kama 13 kama sikosei.
13, ikiwemo coach nani timu ya Esperance de Tunis, kafundisha Wydad Casablanca, USM Alger, Belouizdad na pia timu ya taifa ya Burkina Faso, timu ambayo anaitumikia mchezaji wake ambaye alikuwa akimtumia Bwana Aziz Ki, baba nani wanamuita sasa hivi, Baba Hamisa Mobetto.
Aziz Ki, Baba Hamisa Mobetto.
Ni kocha ambaye amefundisha vilabu vingi sana, na timu ya mwisho ambayo ametoka kuifundisha ni klabu ya Young Africans. Timu zote alizofundisha Bwana Miguel Gamondi, pengine Yanga ndio timu pekee ambayo amepata nayo mafanikio makubwa,
Ndio mafanikio makubwa aliyopata katika karia yake akiwa na klabu ya Young Africans.
maana kafika robo finali klabu bingwa Afrika, kabeba ligi misimu miwili mfululizo, kafanikiwa kumchapa Simba Sports Club mara 4 mfululizo.
Na la kipindi alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi, walishachukua ubingwa walishachukua Ubingwa wa South Africa.
Hiyo ni alikuwa kocha msaidizi, hii tunaisemea akiwa head coach.
Aya, kwa head coach ni mafanikio yake makubwa na mpaka sasa.
Mafanikio makubwa sana, maana kwanza ni kocha ambaye pengine amewafuta Yanga machozi kwa sababu kaifunga Simba bao 5 ambayo kilikuwa ni kilio kikubwa. Simba ashawahi kuifunga Yanga goli takriban 6 kama unakumbuka 2013 kama sikosei, Emmanuel Okwi nani Hamis Kiiza kipindi hicho wanatambaa mpaka na magoti. Ilikuwa ni nani mtani jembe.
Mtani Jembe
Miaka hiyo tulikuwa wadogo sana, lakini tulikuwa tukifuatilia enzi hizo. Na pia amefanikiwa kufundisha timu ya taifa moja ambayo ni Burkina Faso, wa Burkinabe hawa, na ana umri wa miaka 56, akazaliwa Novemba 30 mwaka 1969. Huyu ni kocha Miguel Gamondi, na jumla kama ulivyosema kafundisha timu takriban 13.
13.
Ni kocha mzuri, nategemea hatokaa muda mrefu atapata timu nyingine ya kufundisha.
Nadhani kipindi alikuwa anataka kuongeza, anapewa pesa za kuongeza mkataba, alikuwa na watu wengi walikuwa na vilabu vikubwa kama Kaizer, vilabu vikubwa vya barani Afrika walikuwa wanataka huduma yake.
Ndio. Na Kaizer sasa hivi ishamchukua yule kocha alikuwa wa Yanga nani Alhabibi yule nani yule Nasruddin Nabi, kocha mzuri, na kwa taarifa pia huenda akamchukua kijana kutoka Yanga pale Pacome Zouzoua pamoja na Fei Toto.
Nabi Nasri kwa Mzuzwa wanataka na Faisal sana Faisal
Ni jambo zuri sana kwa sababu ni wachezaji ambao washawahi kufanya nao kazi. Miguel Gamondi alihitajika na vilabu takriban 4 msimu uliopita. Alikuwa amefanya vizuri sana. Msimu huu kapoteza mechi 2 tu mpaka hivi sasa na mfululizo, na sio kupoteza tu, kapoteza kwa mabao 4 hizo mechi 2.
mfululizo
Ni kocha ambaye ameweka rekodi nzuri. Alikuwa anatembea na unbeaten nafikiri ya takriban mechi 40 alikuwa hajapoteza.
hajapoteza.
Na kaja kupoteza mbele ya Azam kwa bao 1 ambao lilofungwa na Jibril Sila.
Jibril Sila si kutoka kwa Adolf Mtasingwa,
Huwa wanamuita ni muuaji wa nanili goalkeeper wa Yanga, mtoa password sasa hivi.
mtu wa password anaitwa sasa hivi
So password ya protector. Zile zilikuwa so, ule ulikuwa so mkuki, ile ni RPG.
na PG
Ingekuwa ni kule Saudia huwa wanasema RPG. So ni kocha mzuri na pia amepoteza mechi 2 mfululizo mbele ya Tabora. Ni kocha ambaye amekuwa na misimamo. Kuna wachezaji ambao amekuwa akiwa hawahitaji kuwatumia, na ingawa ni wachezaji wazuri na tumekuwa tukiona wakifanya vizuri katika baadhi ya makocha waliopita katika klabu ya Yanga, akiwemo kijana mdogo yule Kibwana Shomari.
Bwana Shomari.
Juzi pengine ingekuwa ni nafasi ya bwana mdogo kucheza, ila alimwanzisha bwana Aucho.
Kwa beki yoyote anatokea pembeni akicheza kama beki wa kati anaweza kuperform akafanya kitu kizuri.
Ndio.
Nilishangaa sana kumuona Aucho anakuwa beki wa kati. Nilitegemea atakuwa Kibwana Shomari ndio beki wa kati baada ya Azizi Andabwile kuumia.
Na pia walikuwa na wachezaji wengi. Yanga wana kikosi kipana kwamba katika hata under 20 wamekosa beki ambaye anaweza akaja akakava nafasi ya bwana Ibrahim Bacca.
Wapo lakini sasa kocha ni mtu ambaye ana njia yake ya kuwatumia wachezaji wake na formula yake anayocheza uwanjani. Labda uweza akuona labda mchezaji mzuri wa kumtumia kwenye ile mechi, ndio maana akaamua kumtumia Aucho. Andabwile baada ya Andabwile kupata majeraha akatoka nje.
Na tuguse kwa upande wa bwana Ibrahim Bacca pengine na pamoja na Dickson Job, nafikiri hawakuwepo wote.
Hawakuwepo wote.
Pengine tuseme ndo uimara wa klabu ya Yanga pale nyuma kumlinda Djigui Diarra, maana juzi tuliona makosa yakifanyika mengi, yakifungwa magoli ya hovyo hovyo kutokana na ubovu wa mabeki waliokuwepo pale nyuma. Sio kwamba tunamdharau kapteni wa timu ya taifa bwana Bakari Nondo, ila kwa jinsi timu ilivyokuwa inacheza, timu ilikuwa haionekani ikicheza katika ile pattern ambayo huwa inacheza, akiwepo bwana Kouassi Attohoula Yao, akiwepo Shedrack Boka, akiwepo Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Juzi tumeona pia goalkeeper wa Yanga akifungwa magoli ambayo mara nyingi wanapokuwa wale mabeki amekuwa akiwa hakutana na heka heka kama zile. Juzi imetokea dhahama limemkuta bwana Djigui Diarra mdaka mishale.
Kwanza mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio.
Alifanya makosa ameadhibiwa. Ukiona yale magoli yalikuwa wanafungwa Yanga, alikuwa mabeki waliokuwepo Mwamnyeto pamoja na Aucho walikuwa hawamaki watu, hawakabi man to man, alikuwa anakaba na macho. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya Tabora ni kutumia yale makosa wanayofanya Yanga, ndio maana akasababisha wakapata ushindi. Kama wangeshindwa kutumia ile nafasi, wasingepata ushindi.
Na pia bwana Mandela, ukitizama juzi jinsi ilivyokuwa wanacheza Yanga, ukiachana mechi ya Azam, tutarudi pia kwenye mechi ya Azam kidogo. Yanga walikuwa hawaonekani wakishambulia. Aziz Ki Stefan hakuna alichokuwa anakifanya ambacho Kinaweza kuibeba Yanga. Na toka msimu huu umeanza, bwana Aziz Ki ameshuka katika kiwango chake. Bwana Pacome Zouzoua pia hayupo katika kiwango kile ambacho tulikuwa tukiwaona katika misimu miwili mitatu nyuma.
Cha kwanza Pacome ametoka, alikuwa injury, kwa hiyo tutegemee labda ndo anaanza kurudi.
Ndio. Aziz Ki, Stefan, bwana Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, wachezaji ambao wenye profile kubwa katika ligi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Ni klabu kubwa ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wa kila namna. Leo hii tunamwona bwana Prince Mpumelelo Dube ameshindwa kufunga takriban mechi 8 wakati alipokuwa katika klabu ya Azam FC alikuwa kila mechi anapopata nafasi alikuwa anaweza kushindilia msumari wa moto katika vilabu. Kocha Miguel Gamondi anaondoka hivi sasa, na pengine tuseme hii ni special thank you kwake na tutamisi sana, maana ni kocha ambaye pia amefanya vizuri katika ligi ya ndani.
Na alifanya vizuri kweli, amefunga timu zote za ligi mpaka sasa.
Yeah.
Amefunga Azam, amefunga Simba, zote zimefungwa na Miguel Gamondi.
Na Simba ukisema usema Simba iliyofungwa mkono.
Ni kocha mzuri sana, lakini tutegemee labda Yanga wana mpango labda kuleta kocha mwingine kutoka taifa lingine.
Yeah, na kuna story ambazo tutamletea msikilizaji wetu, usiende mbali, maana kama bado hujafanikiwa kusubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili taarifa inayofuata kuhusiana na kocha mpya anayekuja kuifundisha klabu ya Yanga. Ni kocha mwenye rekodi kubwa, kocha ambaye anatikisa baadhi ya nchi alizopita. Kwa hiyo kaa karibu, fanya kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Nilikuwa hapa studio na Bwana Mandela, mimi ni Juma Nuhu Ramadhani. Karibu na endelea kutusikiliza Voice Kitaa.